Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ba'd, ndugu Islam, tunajibu maswali yenu inshallah mawili matatu na kwa haraka haraka kwa sababu ya dhiki ya wakati. Leo swali la kwanza limekuja kwa njia ya clip na mwenyewe anauliza, lakini kidogo baada huku mwisho kachanganya mwenyewe swali lake. Anauliza kuhusu mtu ambaye kwamba hayuko hija, yuko huku katika miji. Kwa hakika swali hili linaulizwa kila mwaka. Na vipi mtu huyu haruhusiwi kukata nywele, yaani na kucha na mengineyo, ikiwa anataka kuchinja? Halafu mwenyewe akasema au mpaka awe anataka kuchinja. Lakini kwa ufupi maelezo ni kama yanavyofuata. Ni kwamba hadithi imekuja kwamba yule ambaye kwamba anakusudia kuchinja, anataka kuchinja, basi naye asikate, asitoe chochote, nywele wala kucha wala mambo yote ambayo kwamba yamo katika mwili wake. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwamba anakusudia kuchinja. Na mashekhe wenye ilmu wanasema kwamba si kwamba hili jambo ni lazima, si kwamba mtu akinyoa kwa mfano kata kucha anataka kuchinja tena, hapana. Kana kwamba wanaona wao kwamba hilo ni kitu ni sunna ambayo kwamba si sunna ya lazima, yani ndio maana yake. Kwa hivyo inavyotakiwa ni hivyo sunna. Ukiona kusudia kuchinja, basi sunna usitoe kucha wala nywele wala chochote katika mwili wako, hiyo ni sunna hiyo. Lakini si kwamba ni lazima ufanye hivyo, haina maana kwamba ikiwa umefanya hutochinja, ndio maana yake. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.